Kama we ni mwanaume na huwa unafanya haya mambo wakati mnapigana kuni, basi nitakuomba kuanzia saa hii, kuanzia leo after umewatch hii video uache. Lakini kabla niendelee kukuambia ni mambo gani, kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika channel hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell mazee, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Ni mambo gani haya ambayo ninaongelelea? Bro, nitakusihi uweze kukuwa makini. Na wewe mwanadada, kama unajua uko na mwanaume ambaye ako na hii tabia, basi mforwardie hii message. Sharing is caring. Number 1, mwanaume wewe unaanza kusugua nunuu ya mwenyewe, unagusa kinembe, hujaosha mikono, uko na makucha ndefu and you are very rough kwa nunuu ya wenyewe. Unaingiza kidole unagonga gonga, unadhani ni yako ambayo unagonga gonga, unaingiza kidole ambacho ni kichafu, umeshika mapilipili huko unajua na nini, mkono iko very rough, na unaweka na nguvu yako yote hapo, unaweka hapo, unafikiria uko katika gym. My friend, that place needs soft, gentle, smooth hands and very clean with no nails. Yani makucha za vidole ziwe fupi. Sijui kama umenipata. Number 2, kupaka mate. Kuna wanawake ambao hawapendi hiyo tabia kabisa. So before upake mate, wewe unafaa ujue kuwa communication is always important. Huyo mwanamke akikwambia hapendi, basi hapendi. Akikwambia baby, ebu paka lubrication, bro, wacha kukimbilia mate, tembea na lubricant. Lubrication tembea nayo. Na wewe mwanamke, kama unajua uko na shida ya kukauka, basi kuwa na lubrication everywhere you are moving, everywhere you go. If you know you are going to meet mwanaume wako, basi tembea na lube vile huwa mnaita. Na wewe mwanaume, kama mwanamke amekuja kutembelea, just in case, always kuwa na lubrication karibu na wewe. Number 3, kulamba nunuu bila idhini ama ilani. Wewe ndio uko romantic, lakini unataka kumfanyia foreplay, kumnyonya nunuu, kunyonya nipples. It's not bad. Lakini sasa wewe hujasugua meno, mdomo wako ni mchafu, kuna zile bakteria ambazo ziko ndani ya mdomo. Yes, umekula kachumbari iko na pilipili, umekula takataka zingine huko hazieleweki, umekunywa pombe na unataka unyonye nunu, ulambe nunu. First of all, make sure your mouth is clean. Osha kwa chumvi, rinse vizuri, and ule mtu ambaye unataka kunyonya, hakikisha kuwa ataenjoy kitu ambayo unataka kufanya na yeye ndiye amekubali. Always have a good communication. Sawa? Number 4, kunyamaza. Kuna wale wanawake wanapenda kusikia mwanaume akiguruma. I feel good. I'm enjoying. Wewe umenyamaza tu hapo. Sasa huyu dem hatajua kama you are enjoying or you are not enjoying. Number 5, kutomwaga. Wanawake wengi wanapenda mwanaume ambaye anamwaga ndani. Anamwaga, hata kama si kumwaga ndani ni kumwaga. Ana feel poor because anajua amekusatisfy. But usipomwaga, wewe unadinyana from A to Z na hujamwaga, huyo mwanamke atakaa ajiulize maswali mengi sana. Kwani mimi niko na shida gani? Mbona huyu jamaa hajamwaga? Ama amekula madawa? Na ako na maswali mengi sana.
Wanawake wengi wanapenda ukimwaga ndani. Number 6, kumwaga before yeye. Yaani wewe unamaliza ukiingiza kichwa na yeye ndiye amepanua, hata hajaanza kuenjoy, hajafeel chochote, wewe ushamwaga. Wanawake wengi wanaudhika na hilo jambo. Kwa ufupi, kutomridhisha mwanamke. Number 7, kuni kuangukia katikati mwa safari. Wewe ndio umeanza game, dem ndiye ameanza kufeel poa, kuni ilikuwa iko hard, all of a sudden umedrop. Bro, makosa kubwa sana, usiwahi fanya jambo kama hilo. Kama unajua uko na shida aina hiyo, prepare yourself mentally, psychologically mapema or communicate early, ndio yeye ajue ni nini ambayo kitamkuta kule mbele. Number 8, wanawake hawapendi kuni inakaa smoky. Si nikisema smoky simaanishi ufupi, ila namaanisha wanapenda kitu ambayo iko hard, kitu ngumu, ikisimama inakaa kuni, ikisugua inasugua kona zote, ikiingia inafunika the whole hall. Wanapenda vitu aina hiyo. Hakuna mtu mwenye anapenda kuingizwa kitu inaanza kuslide ni kama nyoka. Number 9, kuchoka mapema. Mwanamke ndiye anaenjoy na wewe ushachoka, hawapendi. Number 10, style moja. Kuna wanawake wako na umalaya kwa malazi, wewe nawe uko pale kiholiholi ati style moja na ni missionary. Bro, wacha ama uwachwe. Number 11, kutokuwa wild. Wanawake wengi wanapenda mwanaume ambaye yuko very wild, yaani ni yule ako very aggressive pale kwa bed. Lakini nikisema kukuwa aggressive simaanishi ni yule mtu ambaye anakuwa na vita. No, wild aggressive, ile yenye ina turn on mwanamke, ina mdrive crazy, anachizi. Akikutana na mwanaume mwingine anaanza kufikiria wewe badala ya kukuwa na huyu. Number 12, kutogusa kinembe ama melons. Kuna wanaume ambao wakishaanza kudinyana ni hivyo, yani wana concentrate na shimo na kuni, anasahau kuwa kuna sehemu ambazo anafaa aguse huyu mwanamke ndio iendelee kumweka huyu mwanamke on. Always jua ni nini ambacho kina turn on mwanamke wako. Number 13, unashinda kumuuliza kama amemwaga, amemaliza. Wewe bro, wewe ndio unafaa ujue kama mwanamke amemwaga ama hajamwaga. Wacha kushinda ukimuuliza maswali ati umemwaga, umemaliza, umemwaga, umemaliza. Stop it. Number 14, round moja till in the morning, yaani moja na ni hivyo mpaka asubuhi. Bro, wacha huo upuzi ama utawachwa. Number 15, no morning glory. Hakuna kitu kitamu kiwa kinafurahisha mwanamke kinamweka in the mood ya furaha kama kupatia yeye morning glory. Unapiga yeye kuni asubuhi mapema, alafu mchana yote anashinda akiwa amefurahia, na wewe pia unashinda umefurahia. Wewe unaamuka unamuacha mtu ako na joto hapo, ako na vitu zinachemuka kwa mwili, unaenda job, unafikiria nini? Wacha huo mchezo ama uwachwe. Number 16, muonyeshe you are enjoying. Muonyeshe kuwa ile kitu ambayo unapokea, ile vitu ambazo unapewa, unafurahia. Usipomuonesha kuwa unafurahia yale mambo ambayo unafanyiwa, basi atakuwa na maswali mengi sana. Wacha ama uwachwe. Last but not least, Not appreciating her good or bad body depending na wewe mwenyewe unaona iko aje. Si ulimuona akiwa mrembo before muapproach, si ndio? Before muapproachiane muanze kutongozana mpaka mkafika pale kwa bed, si ulikuwa unamuona akiwa mzuri? Sasa wewe appreciate mwili wake, mwambie vile mwili wake ni mzuri, vile unafurahia makalio yake, vile unaenjoy nunu yake, vile kinembe chake ni kizuri, vile nunu yake imefura poa, vile mapaja yake ni mazuri, vile nyonyo yake inakaa fiti, vile unaenjoy, vile unanyonya, vile unaenjoy sura yake, yani kila kitu. Praise her, appreciate her body. I'm telling you that thing will turn her on mpaka mmalize game. Lakini usipo appreciate mwili wa mwanamke, huyo mwanamke akikuwa appreciated nje kule, I'm telling you 100% atampanulia mguu. Wewe ndio utaamua wacha ama uwachwe. Tunapiga hiki tukuni mpaka inatoa moshi, kwani iko nini?